Ni wakumbushe kwa habari ya tamasha la kumsifu Mungu ambalo litakuwa mwezi wa 4, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 4. Maana yake tunazungumza juu ya tarehe ngapi? Kwa hiyo tarehe 3, basi kumbuka ya kwamba tutakuwa mahali hapa saa 8 kwa ajili ya ibada ya kipekee sana, kumsifu Mungu katika anga la uweza wake. Moja kati ya kitu ambacho tutakipata kwenye ibada hiyo ambacho nitamwomba Mungu kila mmoja akipate ni uwezo na nguvu za Roho wa Mungu kwa ajili ya kukusaidia kwa ajili ya vita vya wakuu. Lakini lazima tushinde na lazima tupate matunda ya kushinda kwetu. Haleluya. Lakini huu ni wazi kabisa ya kwamba tunahitaji nguvu za Mungu kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo katikati ya ibada hile italenga kumsihi Mungu. Kwa hiyo tutakuwa na maombi hiyo siku ya hilo tamasha. Tutakuwa tuna maombi baadhi ya watu ambao wanatamani kufunga wapokezo nguvu. Kwa hiyo tutakuwa na maombi hayo ya kufunga kwa ajili ya hiyo siku tu, ili basi Mungu atujaze nguvu ambazo zitakuwezesha wewe kwa ajili ya kuachilia kwako ushindi. Haleluya. Kwa sababu unahitaji nguvu za kushinda za Roho Mtakatifu. Na Roho, maandiko yanasema ya kwamba Yesu akawaambia ya kwamba msije mkaondoka Yerusalemu mpaka mtapopokea nguvu kutoka juu. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho Mungu akiachilie kwako ile siku ya tamasha ni kujazwa na nguvu zitakazokupa uwezo wa kuwashinda wakuu. Haleluya. Haleluya. Nataka nguvu hizo mimi. Nataka hiyo mamlaka. Na Mungu na akujalie na wewe katika jina la Yesu.